Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote waumini wa Kiislamu popote ulipo, uliyemwamini Mungu na kutoa shahada na kukiri Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu. Rehema na amani zimfikie mtume huyu na masahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu wapenzi wa mtume, kwa jina naitwa Mwaipopo. Leo ni siku nyingine nimekuja rasmi leo kuzungumzia utukufu wa mafuta haya. Nazindua rasmi na kuzungumzia dawa hii. Lakini kabla sijazungumza juzi nimepigiwa simu na Mkristo mmoja amejitambulisha yuko Mabibo. Ili napenda niweke wazi, Mkristo huyu badala ya kuzungumza imani akawa amenitumia message ya vitisho sana na kuniahidi kwamba mimi nitashughulikiwa duniani na kesho kwa Mungu. Sasa mimi binafsi nikaingia hofu, nikamuuliza kwa nini unanitishia maisha? Mimi na haki ya kutangaza dini yangu na una haki ya kutangaza dini yako. Nataka ili watu wote mlijue na mlichambue, Waislamu na msiokuwa Waislamu na hata Wakristo. Na ninayo namba yake na simu yake ninayo na message zake ninazo, ambazo kama nitazipeleka kwenye vyombo vya dola au maneno haya kama angeliyafanya Muislamu akamtumia message hii Mkristo, huyu Muislamu sasa angekuwa na nyia ndoo, angeitwa ni gaidi na angefungwa. Napenda niwe muwazi tu. Lakini huyu bwana amenitumia message kali sana ambayo inaashiria usalama wangu, maisha yangu kuwa hatarini. Na kubwa akasema, kwa nini kila unaposema wewe unaugusa Ukristo na Ukristo ulishauacha? Mimi nikaona ili jambo ni bora nilifikishe kwenye vyombo vya habari, kwa sababu kabla sijaenda kwenye vyombo vya dola, na mimi nisingependa lifike huko kwenye dola, kwa sababu sisi Waislamu mtetezi wetu, mlinzi wetu, hakimu wetu ni Mungu. Tunaamini tuko katika wakati salama, nchi salama, na nina imani kwamba kufanya hivi, kutangaza imani yangu sio dhambi, na hata kutaja Ukristo sio dhambi. Lakini nilitaka nimwekee clip moja ninayo, bahati mbaya niko live, siku nyingine tutaiona kwenye channel zingine, nitawapa vijana wairushe waione. Ninazo clip hapa za mchungaji mmoja au mwinjilisti, no sio mchungaji, mwinjilisti anaitwa Daniel Mwankemwa. Anazungumza kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kukiri kuwa Yesu Kristo ni Mungu aliye hai. Ameuchambua Uislamu vizuri, lakini kwa neno mabaya yenye chuki kutumiza sisi. Lakini kwa sababu sisi ni Waislamu, tunazo akili timamu, tunajua kwamba mambo ya dini kila mmoja anazungumza analolisoma na kwa uwezo na upeo wa elimu yake. Lakini tunachotaka sisi ni kusimamia haki na ukweli. Tumempuuza, tumemwacha. Na kama mtu atapinga, ninayo hiyo clip hapa, ninazo zaidi ya clip 10. Daniel Mwankemwa, Mwalimu Chaka, Timotheo kule Kenya yupo, Yohana Omari. Hawa wote wanaozungumza Uislamu kwa ubaya kabisa. Wengine wanasema walikuwa Waislamu wakaamua kuokoka, wanaeleza kwamba Waislamu ni wachawi. Lakini sisi Waislamu hatuna chuki na Mkristo kama watu wanataka kutengeneza mazingira ili tusiseme. Sasa yeye ananipointi mimi na kuniattack. Anasema kwa nini unasema Yesu si Mungu? Allah, ulitaka niseme Yesu Mungu? Ananiambia kwa nini unafundisha watu hivyo? Fundisha tu watu wamjue Muhammad. Miongoni mwa mafundisho kama Waislamu tunaotakiwa tuyafundishe na watu wajue ni kukubali na kukataa. Kukubali kwamba Muhammad mtume, Mungu mmoja, Muhammad mtume, Yesu kukubali si Mungu, na kukataa Yesu sio Mungu. Yaani kupinga kabisa kwamba Yesu sio Mungu wala mtoto Mungu. Kwa imani yetu si Qur'ani imeelekeza. Alafu anauliza swali la kizushi eti kwani nyie mnaye Yesu? Sisi tunaye Yesu. Tena Yesu Masihi Isa mwana wa Mariam. Yesu Masihi Isa mwana wa Maryam tunaye sisi Waislamu. Tena bahati nzuri Qur'ani imeeleza toka alivyoanza kubebewa mimba mama yake mpaka akazaliwa, mpaka mama yake akawa analia katika utungu wa kumzaa, akaambiwa tikisa katika kusoma surati Maryam mtende, na kijito cha maji kikatoka. Sasa unapotuataki ni chuki binafsi, ni chuki kwamba kwa nini mimi niliyekuwa Mkristo nieleze Ukristo uko hivi. Hii ni demokrasia. Wapo madam situkani. Na kwa imani iliyokuwa sahihi ya kwangu kama Mwaipopo, mimi nakiri kuwa Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, na ninawaambia Waislamu wote wakiri hivyo, na wanakiri hivyo na wataendelea kukiri hivyo. Akaenda mbali akasema, wewe una chuki na Ukristo, Waislamu mbona wengi wanakwenda kwa Mwamposa, wanakwenda sijui kwa Suguye. Sio kwani mimi kazi yangu kuzuia Waislamu wasiende kwa Mwamposa? Unajua, msitaki kuwaveka watu maneno, kuwalisha maneno. Kazi yangu mimi kama Muislamu, kama Mwaipopo, kama mhubiri, kazi yangu sio kuwazuia watu wasiende kwa Mwamposa. Kazi yangu sio kuwazuia watu wasiende kanisani. Kazi yangu ni kusoma maandiko na kuyatafsiri kama yalivyoandikwa na kuambia watu huu ndio ukweli na hii ndio haki na hii ndio batili. Sasa kama yuko Muislamu anakwenda kwa Mwamposa, kwa Kakobe, kwa Mzee wa Upako, kaamua yeye anayo demokrasia, na Tanzania sio Islamic country. Ingekuwa Islamic country angeziwiwa na akahojiwa, kwa nini unakwenda kuamini dini ambayo kwenye vitabu vyetu Mungu ameikataa, anasema sio ya Mungu. Nafikiri unanielewa. Na hii ndio imani sahihi. Na wewe Mkristo unayo haki ya kueleza Ukristo wako na kutueleza kwamba Yesu ndiye Mungu, japo kuwa ni haramu kwa mujibu wa imani yangu. Wewe ndio mapokeo yako. Sasa nitakuziwia vipi? Kwa ndugu yangu wa Mabibo, maneno haya unaonitumia ni hatari kwako. Umenitishia usalama wangu, maisha yangu yako hatarini. Ambao ningekuwa kichwa mchunga, ningekuwa mtu mwenye jaziba, hii ni kesi na unakamatwa na unafungwa. Hii ni kesi kabisa. Lakini mimi nasema nimekusamehe, nimepeleleza, ni mtu mjinga ambaye unatafuta matatizo kwa lazima ionekane Waislamu wanawatukana Wakristo alafu wanawakamata. Sitaki kuingia mgogoro na Wakristo. Ninawaheshimu na nitaendelea kuwaheshimu, lakini kukiri kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad mtume na Yesu si Mungu, hiyo ni imani yangu, nitaendelea kutamka hivyo. Ndugu zangu wapo Wakristo, dada zangu wapo Wakristo, shangazi zangu wako Wakristo, kaka zangu wako Wakristo, watoto wa shangazi zangu, binamu zangu, tunaelewana, tunapendana. Kina Isa, kina Henry, kina Ayubu, dada zangu kina Suma Mwaipopo, Debora Mwaipopo, Ambakise Mwaipopo, Suma Mwaipopo, Ayubu Mwaipopo, Esther Mwaipopo, Agata Mwaipopo, wapo, ni dada zangu na wana watoto. Sasa kwa nini unifanye mimi unibane tu kwamba mada? Hapana. Na waheshimu ndugu zangu na wananiheshimu. Kama vile sisi Waislamu katika kisa cha ami yake Mtume, alimpenda Mtume, si alimpenda kwa sababu ya Uislamu, alimpenda kama mtoto wa kaka yake na alimnusuru kuuawa kama mtoto wa kaka, lakini hakuamini Uislamu na hakumpenda kwa ajili kwamba nampenda Muislamu. Hakumpenda Muhammad kwamba amempenda Mtume, alimpenda kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na wanaviona wanatueleza, sijui kama maneno haya yana haki. Wanasema baadhi ya wanavyuoni, siku ya Kiyama Abu Talib ami yake Mtume, kwa sababu ya kumnusuru Mtume tu asiuawe, asiteseke, alimlinda Mtume. Kwa sababu hiyo tu, siku ya Kiyama atakuwa amekaa kwenye moto wa Jahanamu, mbele ya moto wa Jahanamu amekaa, amekalia kiti cha moto, amekaa, alafu mkono wake wa kulia atakuwa ameshika moto wa Jahanamu, mkaa moto wa Jahanamu, na mkono wake wa kushoto mkaa moto wa Jahanamu. Kwa ukali wa ule moto kuushika tu, ubongo wake utakuwa unatokota na kuyayuka na kumwagika. Kwa sababu tu kamnusuru Mtume, atakuwa amekaa mbele ya mlango wa moto Jahanamu. Wanaviona wengine wanasema inapofika siku ya Jumatatu, yule bwana ndio siku aliyomnusuru Mtume, atakuwa anapunguziwa zile adhabu, anapata kupumzika kwa sababu tu ya kumnusuru, na hakumwamini kwamba ni Muhammad mtume wa Mungu.
Sasa wewe ndugu yangu wa mabibi unayemkataa mtume, unayesema mtume sio Muhammad sio mtume, hebu pima siku ya kiyama utakuwaje wewe? Kaburini kwako utakuwa na hali gani? Kwa mimi ujumbe wangu unaufikisha kwako, ukichukia ufurahi, haki itabaki kama haki. Na kwenda hatua ya pili, ndugu zangu Waislamu na wale msio Waislamu, watu wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusu mafuta haya na tiba zetu tunazoziendesha, na hizi ni tiba za kisheria, sio za kishirikina. Hakuna uchawi wala ramli hapa. Kwa sababu ndugu yangu ambaye mpaka alifikia kutukana, oh, Waislamu wachawi, Waislamu waganga, lugha mjui. Tukufundisheni dini na Kiswahili na maana ya Kiswahili tukitoe. Hivi kweli kila aliyekuwa mganga ni mchawi? Au kila aliyekuwa daktari ni mchawi? Mbona mnakuwa na chuki tu binafsi? Nendeni mkasome. Kusoma tiba, hata babu na mababu, hizi ndio tiba walizozitumia hizi. Hizi ndio tiba walizotumia za miti, dawa za Kiarabu, dawa za Kisuna, miti shamba. Kabla ya miaka 100 nyuma, miaka 100 nyuma iliyopita, daktari bingwa alikuwa ni nani? Nani aliweza kumunga mtu mifupa? Walikuwa watu wavunjiki? Walivunjika, walijiunga kwa miti shamba. Walikuwa washirikina hao. Pale Muhimbili kuna mganga mkuu wa hospitali ya Muhimbili, naye ni mshirikina. Sasa tungepunguza chuki, kuzungumza maneno yasiyokuwa na maana yoyote. Ametujalia kutupa Qur'ani, kitabu ambacho kikisomwa majini na mashetani wanatetemeka na wanakimbia. Hiyo ndio neema ya Qur'ani. Sasa watu wengi labda hawajui uchawi. Tuzungumze kidogo hiki kitu. Uchawi ni nini? Uchawi ni nguvu ya shetani na unafundishwa na shetani. Na shetani ni nani? Qur'ani imetutafsiria kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani ameumba majini na wanadamu ili wapate kumwabudu yeye. Sasa jini huyo huyo aliyeumbwa na Mungu na mwanadamu anaweza akabadilika akamuasi Mwenyezi Mungu. Jini akimuasi Mwenyezi Mungu ndio anaitwa shetani. Kwa hiyo jini huyo huyo akimuasi Mungu anakuwa ni shetani. Sasa huyu shetani kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani, anasema Sulemani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo uchawi wowote unaofanyika duniani ni kazi na ni nguvu na ni msaada wa shetani, sio wa Mungu tena. Mungu ametupa hiari ya kuchagua kokote utakakokwenda, ndio maana Mungu ametupa akili na maarifa. Sasa kwa uthibitisho wa Qur'ani, uchawi uko na una madhara mabaya sana, na wallahi na kuapieni ndugu zangu Waislamu, 80% ya wanadamu wanaopata matatizo ya kiafya, matatizo ya kiuchumi, ukosefu wa ajira na kazi na kuharibikiwa ndoa zao, hakuna anayeshiriki haya ila ni uchawi ndio unaotuharibia dunia ya leo. Mpaka vijana wadogo wako tayari kwenda kununua uchawi. Sasa utajuaje kama umeathirika na uchawi? Ziko dalili. Sisi tunatumia mafuta haya popote mtu alipo, tunaweza tukamtumia kwa DHL. Na haya ni mafuta ya zeituni. Zeituni ziko aina mbili au tatu. Hii ni zeti inayotoka Palestina kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas. Pembeni mle kuna mizeituni ipo. Na hii mizeituni Mungu anatueleza katika Qur'ani surati Nuru, sura ya 24 aya 35. Mungu anasema ni nuru juu ya nuru. Tena Mungu anausifu ile miti, wanaviona wanasema watafsiri wa aya hii wanasema huu mti shetani hajawahi kukaa chini yake hata siku moja, na hauna kimvuli. Hata jua lipinduke vipi, huu mti hauna kimvuli. Ni mti wa ajabu. Mti huu upo pale Palestine, ambao zeituni zake ndio mti huo unatoa mafuta haya. Mafuta haya watu wa aina tatu hawapaswi kuyashika, na kama utapinga, Waswahili wanasema ukitaka kujua ukali wa umeme kamata waya. Kwa hiyo wewe njoo ujaribu. Mtu wa kwanza mchawi, mtu wa pili mwanamke alikuwa kwenye siku zake, mtu wa tatu mtu alielewa pombe. Hapaswi kuyakamata mafuta haya. Haya mazeituni mnaodanganywa yako Ulaya huko na Warabuni yamejaa, hapa Afrika yapo kwenye masupermarket. Haya yanatoka Spain na Italy, wanaita olive oil. Mimi sizungumzi olive oil, ni uchafu na ni makapi. Mungu hawezi kutoa mafuta matukufu Italy au kutoa Spain. Haya mafuta yanatoka kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas, nyumba tukufu, pembezoni ndio ina miti hii ya mzeituni, na ndio inatumiwa sana na wana wa Israel hata kufanya mambo yao ya kitiba na uvumbuzi mbalimbali. Nafikiri unaweza kuja kuyaona hata harufu yake, na Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani. Sasa basi, utajuaje kama umeathirika na uchawi? Nataka nitaje sababu chache za mtu aliyeathirika na uchawi, alafu utajua mwenyewe, na inshallah Mungu akikujalia unaweza ukatupigia simu yetu, iko hapo kwenye simu yako, kwenye skrini yako ya simu ni 0756 36 19 06. Na jambo la pili, mtu yoyote duniani aliko Ulaya, Marekani, Uingereza, popote, hata Arabuni, hata Afrika za mbali, ukitupigia tunakutumia mafuta haya kwa DHL. DHL. Nitaeleza sababu za mtu aliyeathirika na uchawi. La pili, kuna watu wana kitu kinaitwa pressure. Wallahi bilahi, hii ni dawa imethibitishwa vizuri sana na wataalamu wa tiba ya kibinadamu. Hata pale Muhimbili ipo, tumeipeleka, ambayo imethibitishwa vizuri sana. Hii ni kama juice, sio vitu vya kukurupuka ndugu zanguni. Hii ni dawa juice ambayo ukiwa na pressure, na pressure ni kujaa kwa cholesterol mwilini, high blood pressure, damu yako inashindwa kufanya mzunguko vizuri kwenye mwili wako, hatima yako ikifanya mchezo utakuja kupigwa na kitu kinaitwa stroke, unaanguka chini, na ndio inakuwa mwisho na chanzo cha kupoteza maisha yako. Kuna stroke mbili, stroke inayosababishwa na shetani au inasababishwa na pressure au na sukari. Sasa dawa hii unaweza ukawa unakunywa kwa siku, unakunywa chupa nzima. Kwanza hii dawa inaongeza damu. Kwa wale watu hawana, wana upungufu wa damu, inafanya unakuwa na damu nyingi sana. Pili, hii dawa inashusha pressure kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Tatu, tunaweza tukakutumia popote ulipo duniani dawa hii na ikakufikia. Na nne, usifikiri utakula hii moja tu, hapana. Kuna muda unaila, baadaye unaacha, pressure yako inakaa normal. Na watu nataka waelewe, wajue tatizo la pressure na sukari. Maradhi haya mawili ndugu zangu Waislamu na msoko Waislamu ni magonjwa hatari sana, sio magonjwa kufanyia mchezo. Ukifanya mchezo yanakwenda kuua figo. Pressure inapokuwa juu, figo inabeba mzigo mzito, hatimaye unaambiwa figo zako zimeharibika. Na sukari alikadhalika inapokuwa juu inabeba mzigo mzito, sukari, figo zako zinaharibika. Kwa hiyo ni maradhi ya kujitahidi sana kubalance. Na bahati mbaya watu wengi tunaposema hivi kubalance au kutibu vitu hivi, watu wengi wanafikiri kutibu ni kitu cha kukurupuka tu. Wengi wanaonipigia simu ni malalamiko tu. Shehe, nimeenda kwa fulani sijapona, nimeenda kwa Shehe, tiba itibiwi hivyo. Wewe usifikiri kutibu mtu ni kama sukari ndani ya chai, ukiweka unakunywa. Inategemea pressure yako imeshakutafuta kiwango gani. Unapotumia hizi dawa zetu lazima ukubali masharti tunayokueleza. Kuna masharti unaambiwa bwana, hii sukari yako iko kiwango kadhaa au pressure yako iko kiwango kadhaa, hutakiwi kula chakula hiki na hiki na hiki na hiki, utaishi hivi na hivi. Wewe hutaki, unatumia dawa huku unakula vyakula ambavyo havitakiwi, unategemea wewe utapona? Hata uende ukapewe dawa Marekani, duniani popote, uponi ni kupoteza gharama. Kwa unapokuja kwangu nisikilize kwa makini, nitakupatia dawa, nitakuelekeza na lishe. Wallahi maradhi haya yanakwisha kwa lishe na kutumia dawa kama hizi. Ama hizo dawa unazotumia, sitaki nikwambie uziache, itakuwa nakutendea dhambi na ni kosa kubwa sana. Unaweza ukaendelea, na sasa tutafika kiwango utakwambia acha dawa fulani, endelea na hii, baadaye nitakwambia sasa simama. Ndio lengo. Nafikiri sasa nimeeleweka. Sasa ninakuja kumaliza na matatizo ya ushirikina. Kwanza, ipo sukari inayotokana na jini, ipo pressure inayotokana na ushirikina, hata maradhi ya figo, na vile vile wale watu wenye upungufu wa nguvu za kiume. Unaposema nguvu za kiume zimepungua, tukufu wa Kiislamu, mambo mawili matatu, mawili hasa au matatu, sole. Jini anaweza akakuharibu nguvu za kiume, hasa jini moja inaitwa Umu Subiani au jini Umu Subiani. Mama ni mama wa jini, mama wa Subiani. Jini mbaya sana huyu, huwa anakaa ndani tu. Na jini huyu unaweza ukapika chakula hata kilo 2 za mchele mko na mkeo, ukashangaa ndani ya nusu saa tu chakula kimekwisha, na unauliza mke wako umeshiba bado? Na wewe umeshiba, mimi sijashiba. Kumbe yule jini amekuja pale, mmeshare chakula, katemea makohozi mle, mnakula. Mungu atusamehe. Wallahi, na ndio maana tunaambiwa nyumba zetu tukae Kiislamu, tuachane ndani ya majumba kupiga mamiziki sana, tusome Qur'an, inawapeperusha mashaitani wabaya. Jini huyu hukaa ndani ya nyumba. Unapofanya jimai na mkeo au na mumeo, anakuja na kuondoa na lala, yeye anashiriki na wewe. Mumeo anapata usingizi mkali sana au mkeo. Hili ni tatizo. Nyumba tunazolala hazina dua, nyimbo za Bongo Flava na ma music ya kina R. Kelly, nani, Snoop Dogg Dogg ndio tumeona fashion. Sasa nisikilize kwa makini.
Jini mwingine anayeharibu nguvu za kiume ni jini anaitwa jini mahaba, Waarabu wanamuita jini ashka. Na maradhi mengine anaharibu nguvu za kiume ni sukari, pressure, gauti, eni ya mshipa wa ngiri, na maradhi mengine ni vidonda vya tumbo, na maradhi mengine ni nafikiri ni hayo na kadhalika na kadhalika. Sasa utajuaje wewe kama umelogwa kwamba ugonjwa huu sio wa Mungu, ni wa kishirikina? Jambo la kwanza ni maradhi yanayojirudia rudia. Yaani unakuwa na magonjwa yasiyotibika hospitali yanajirudia rudia kila wakati. Jambo la pili ni kuota ndoto za kutisha unapolala. Jambo la tatu ni kuota unaingilia mwanamke au unaingiliwa. Jambo la nne, unaota unafanya jimai na mke na mama yako mzazi au na baba yako mzazi kama ni mtoto wa kike, au kaka yako au dada yako. Hii lazima. Jambo lingine ni kupata ndoto za kutisha uko kwenye maporomoko ya maji, umezungukwa na wanyama. Na jambo lingine, ukiwa bayana hivi hivi unasikia unaitwa fulani, ukigeuka umuone anayekuita. Jambo lingine, dalili za mtu aliyeathirika na uchawi au na shetani wa kichawi ni lazima utakuwa na maumivu makali ya kichwa kisichopona, utatibiwa hospitali zote kichwa kiponi. Maumivu makali ya mgongo na miguu, kusikia inakufa ganzi sana, na kusikia vitu vinachoma choma kwenye vidole na kwenye miguu, na mwilini kusikia vitu vinatembea kama siafu wanakutembea. Na jambo lingine ni kupata pesa. Unaipata pesa nyingi, ile pesa ukiiweka mfukoni unashangaa muda mchache imetoweka. Ukienda kukopa kwa mtu pesa wewe ukopeshwi, ila wewe ukipata pesa unashangaa unakopesha ovyo tu. Na jambo lingine, ndani ya familia, baba, mama, mke, watoto, kunakuwa hakuna maelewano, ndugu kwa ndugu, kila siku migogoro na magomvi ya hapa na pale. Hii lazima itakuwepo. Kama una haya mambo ndugu yangu, ni wazi wewe umeshaingiwa na shetani au umelogwa. Na hakuna kliniki ya uchawi ila ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine, dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani au na jini ni mtoto wa kike kutoolewa. Huwezi kuolewa mtoto wa kike. Kila anapokuja mchumba kutaka kuposa anakuletea maneno tu, ikifikia wakati wa posa mwanaume anaishia mitini, harudi tena. Au mtoto wa kiume, wanawake wanakukataa. Wakati leo wanawake wapo mavyangudoa wanauza paka miili yao, lakini wewe wanawake wanakukataa. Ni dalili ya wazi wewe una shetani wa kijini. Jambo la nne na la tano, kwa mtu anayefanya kazi ofisini, akifika tu ofisini akikaa, basi mwili wote anajisikia kero, anajisikia kero kubwa sana. Wakati mwingine macho hayaoni mbali, akirudi nyumbani yuko vizuri. Au kuchukiwa sana kazini, au kijana anayesoma shule au chuo anakuwa haelewi kitu, au mtoto kuwa mtukutu kupita kiwango, anakuwa mshenzi kutoka kwa kile alichokuwa, anakwenda kwa mambo ya ajabu. Haya yote ni matatizo ya mtu aliyeathirika na uchawi. Na tatizo lingine ni mtoto wa kike kupata period isiyokoma, au kuto kupata period wakati muda wake wa kukata period haujafika, au la mtoto wa kike kuto kupata mimba, kila akipata mimba inatoka. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi na shetani. Na watu hawajui ya mambo, wanafikiri umaskini tulionao ni mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu. Watu wengi wanalogwa na husuda na hasadi na chuki. La mwisho ni kuwa na hasira sana unapofika nyumbani. Unakuwa na hasira sana unapokuwa nyumbani, lakini ukitoka nje ya nyumba unakuwa mtu mzuri kabisa. Unakuwa mkali kwa mkeo, kwa watoto na kadhalika. Huu ni uchawi, wanaita hasadi au husuda, umefanyiwa. Kwa hiyo fanya hima popote ulipo, mafuta yatakusaidia sana. Hii ni nuru. Utakapopaka haya mafuta asubuhi na jioni, ndani ya wiki mbili, wengine mpaka mwezi, wengine siku 5 tu, ataona matokeo yake yanakuwa mambo vizuri. Lakini angalia kwenda kwa washirikina na wachawi, kwenda kupiga ramli, kwenda acheni hayo mambo. Acheni, Mungu hayataki. Tunamkasirisha sana Mwenyezi Mungu. Na wale watu wenye pressure watapata dawa hii. Inshallah biidhnillah, hii dawa itawasaidia kwa 100%. Ni dawa iliyothibitishwa ambayo ni nzuri kabisa. Kwa wale wenye sukari wakiila hii dawa, wallahi wenyewe watakubali kwamba ina barcode yetu hii hapa. Sio vitu ambavyo tumekurupuka, hapana. Ni vitu vipo official kabisa. Imethibitishwa na wataalamu wa Wizara ya Afya. Wataalamu Wizara ya Afya Imethibitishwa hii juice. Kwa hiyo nakuombeni tu kuhusu hilo, usiwe na wasiwasi. Na wale watu ambao nguvu zao za kiume zimeshuka, nipigie simu brother. Ipo dawa moja inaitwa Hakuna Kulala. Wallahi bilahi, hiyo utaitumia kwa muda wa wiki 2 au wiki 3 au mwezi, afya yako yote itarudi vizuri, na mama nyumbani atakwambia we mtu, mazoezi umefanyia wapi? Hiyo Hakuna Kulala ni balaa. Kwa wale watu ambao kidogo nguvu zao zimekuwa hafifu, hiyo ndio starehe yako mwanaume wa Kiislamu. Hunywi pombe, uvuti bange, uvuti sigara, uendi disco, uchezi kamari, yani sio mtu wa hovyo, ni wewe nyumbani na ofisini kwako. Sasa ukirudi nyumbani lazima ustarehe na mkeo. Sasa habari ndio hizo, kama habari hazipandi ni shida. Jamani, tumeelewana eh? Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa watu wa dini zote, kabila zote, jamii zote na lika lote. Hii dawa itawasaidia vizuri sana. Mwisho, Mungu akijalia inshallah, baada ya wiki 3 au 4, nilikuwa Tabora kwanza kwa ajili ya dini ya Mungu. Tumefanya mkutano vijijini kule, hata umeme hakuna, wilaya ya Kaliua vijijini kabisa huko. Tukatoka huko hivi tunaandaa ziara nyingine ya Mwanza. Kwa hiyo watu wa Mwanza mjiandae, mkao wa kula. Tunaweza tukafanya mkutano mkubwa pale Furahisha au ule uwanja wa Milongo, kati maeneo mawili, Milongo au Furahisha. Tunaweza tukapiga hapo mkutano mkubwa sana sana ndani ya jiji la Mwanza na hata hapa Dar es Salaam. Mungu akijalia, tunataka tuipeleke dini ya Mungu kwa vitendo inshallah. Mimi nashukuru sana. Ukihitaji huduma yangu, mimi ni Sheikh Mwaipopo au mhubiri Mwaipopo. Namba zangu ziko hapo kwenye simu yako, ni 0756 36 19 06.